Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nikiwa katika mlima huu wa Morogoro, nataka nizungumze na wewe. Ni mimi Pastor, rafiki yako, ndugu yako Pastor Philip Rondera Gregory wa kanisa ya GAC kutoka Dar es Salaam pale Chanika Mwisho. Leo nimepata neno la kutaka kuzungumza na watoto wa Mungu. Kwa nini vijana wengi wanateswa na mapenzi? Kwa nini vijana wengi wanajinyonga kwa ajili ya mapenzi? Kwa nini vijana wengi wanakunywa sumu kwa ajili ya mapenzi? Kwa nini vijana wengi wanakonda kwa ajili ya mapenzi? Nataka unipe dakika chache unisikilize vizuri, na hii itakusaidia. Vijana wengi kibibilia, kwenye Biblia yangu kitabu cha Maombolezo sura ya 2 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa yala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vyema yenyewe. Pointi kubwa ambayo inawafanya vijana wengi wateseke katika mapenzi ni kuyachochea mapenzi kabla ya wakati wake. Wanaanza mapenzi katika umri mdogo, lakini pia kuna vitu vinavyosababisha kuchochea mapenzi. Wewe unajua ni kijana hujaoa, wewe unajua ni binti hujaolewa. Picha za ngono ni za nini kwenye simu yako? Kwa nini unaangalia X? Kwa nini unaingia TikTok unaangalia picha za utupu? Unaangalia wadada wanaonekana mashepu yao, wewe kijana. Maana yake ukifanya hivyo unaamsha mapenzi. Mimi nasema msiyachochee kabla ya wakati mpaka yatakapoona vyema. Wakati ukifika hakuna kuchochea mapenzi, unaoa. Sasa mimi nimekutana na kesi hizi. Vijana wengi wanalia, vijana wengi wanasema tumeachwa, vijana wengi wanajiingiza kwenye uhuni kwa sababu ya kuyachochea mapenzi kabla ya wakati. Acha kuangalia movie za ngono wewe. Kuangalia movie za ngono ni hatari sana katika afya ya kiroho, katika maisha yako hata ya kimwili. Yanaathiri hata masuala ya uchumi. Nadhani nitaendelea kufundisha hili ili vijana waelewe. Sayansi na teknolojia na mitandao imewakamata. Wewe kila siku ni kupekenyua tu, kuangalia wanawake ambao wamevoti, wanakata viuno, wanacheza singeli, wanacheza vigodoro. Wewe binti wewe ambaye kila siku umesave, umedownload video za uchi. Alafu mwingine unaweza ukashangaa tunaenda kanisani. Unaenda kanisani kufanya nini wakati unaangalia picha za uchi? Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inawasababisha vijana wateseke na mapenzi. My friend, ukijihusisha kuangalia picha za utupu huwezi kuvumilia. Na hapo ndipo watu wengi wanapokurupuka. Baada ya kukurupuka unashangaa wanaanza kuteswa na mapenzi. Rafiki yangu, kama unamwamini Mungu, achana na masuala ya vitu vinavyoweza kukuchochea kuingia katika ngono, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaanza ngono mapema kama hajapata vitu vya kumchochea. Mungu akubariki sana. God bless you. Niko hapa mlimani. Kama unabarikiwa na mimi unaweza ukataipu amen. Sema mtumishi umenena. Yesu akubariki sana. Amen.